Marahaba.
Nenda shule.
Nini?
Nenda shule.
Wewe nikwambia nini jana?
Baba, niambia nisiende, lakini baba mimi naipenda shule baba. Baba, naomba unielewe mwanako baba, nipo chini ya miguu yako baba.
Unajua kwamba mimi nikusomesha wewe, nani atafaidi?
Baba.
Wafaidi wengine kule.
Hamna utafaidi hata wewe, sababu wewe ndio ulionizaa.
Si utaolewa, mume wako ndo atafaidi.
Baba, nahitaji kusoma mwanao baba. Nataka nije kuwa mtu baba, nitabadilisha familia yetu baba, nitaleta maendeleo hapa nyumbani baba. Baba, tutabadilika, tutakuwa watu wengine baba. Naomba nikubalie mwanao niende shule baba, napenda shule mwanao. Baba, nione hata huruma mwanao baba. Nahitaji kusoma, tamani wenzangu wanapoenda shule baba.
Umemaliza kuongea?
Baba, hapana, naomba ruhusa yako niende shule baba.
Mwanamke ni wa kuzaa, kuleta wajukuu, na mimi niheshimike kwamba Balowesi ana babu, Balowesi ana babu. Balowesi jina life life kabisa, life jina la Balowesi kwa sababu ya kwenda shule kule, kupoteza muda shule.
Baba, kumbuka nikisoma mimi jina lako itapaa zaidi, hata dunia nzima itajua baba, kati nimesoma mwanao.
Darasa la kwanza umesoma, darasa la pili umesoma, la saba umesoma.
Baba, nahitaji nifike kiwango
Ni kujua mwanga tu wa elimu kwamba mwanga ni huu. Mwanamke ajue mwanga kwenda kuhesabu hela, kupanga budget ya ndani ya mume wake, ndio hicho hicho. Usikiliza. Unasikia? Nikihesabu 4 hapa nikikuona kama upo hapa angomenya nendwa.
baba. Baba, lakini nahitaji kusoma mwanao baba.
1 2 3
Lakini baba, kwa nini mimi baba?
Pumbavu.
Baba. Ah, Felista.
Nenda shule.
Da. Yaani Sam nikikwambia, yaani acha tu.
Kwa nini Ketina?
Mimi wazazi wangu hawataki nisome. Babangu amegoma mimi nisome. Eti mimi ni mwanamke nitabidi niolewe.
Olewa?
Ndio.
Kwani babangu ananiruhusu niende shule?
Wazazi wanatofautiana kama ulivyosema.
Unajua nini Ketina? Mshauri babako, mshawishi angalau kidogo Ketina, atakuruhusu, eh? Ukikaa naye ukaongea naye vizuri atakuelewa babako.
Kweli.
Ketina!
Abe mama.
Hebu endelea kulima huko. Hivi umeridhika na maisha tunayopokea na babako kila siku, si ndio? Na hebu mwacheni mwenzenu afanye kazi. Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba. Hebu mwacheni mwenzenu afanye kazi. Sawa mama.
Sawa mama.
Bye.
Sawa basi. Madaftari yenu. Hii ni kopi kile mlichojifunza. Mwenzenu.
Ketina.
Sawa.
Hebu endelea na kazi huko.
Vipi na saizi bwana?
Sema habari yako za shughuli kwenye majukumu.
Salama salama. Njema bwana. Za mashamba.
Ah, njema.
Na salama.
Mambo mengine. Ah, umechukua wapi pombe?
Kwa huyu mama huyu mama.
Ziko safi eh?
Angalia angalia. Tuko makini. Bado mvua ya jana.
Na jana imepiga ndugu yangu.
We, nimekuta hapa hapa mimi.
Pombe nzuri.
Nzuri
Sasa ndugu yangu, ndio tuachane na hayo. Na shida moja.
Mbali na pombe hivi sawa.
Shida gani?
Kijana wangu ameona binti mmoja.
Unasema?
Nisema hivi, tujenge undugu. Kijana wangu ameona binti pako.
Kwangu nyumbani?
Yule binti wako yule wa kike.
Unamsema binti yangu Ketina?
Ya, huyo huyo.
Mbona mwanafunzi yule baba?
Sawa, najua kwamba nasoma. Sasa shule ni nini?
Mwampasi, mwampasi, ogopa serikali wewe.
Je, sikiliza Barowesi, nikwambie elimu saizi wanawake haina issue. Wanazidi kupewa mimba na wanafunzi na walimu huko. Sasa unasema nini haya? Sasa fanye hapa ndo tunaanza au ndio nini bwana?
Hapa ndo umemaliza kila kitu.
Mimi ndo mimi.
Hapo. Umemaliza kitu.
Matatizo yote ni hapa.
Hamna tatizo.
Sawa baba.
Nashukuru sana.
Mambo mengine bado.
Umeshaloka, nimeshamaliza kila kitu.
Sawa baba. Kwa pamoja.
Yes.
Sio hiyo tu, haya maongezi sawa.
Na asante.
Tunajenga undugu.
Salama.
Mbona sikuoni shuleni?
Mwalimu, baba ananikataza kuja shule.
Kwa nini kaukataza?
Eti mtoto wa kike astahili kusoma, nahitajika niolewe.
Ketina, usijali. Mimi hivi nitajaribu kuongea naye kesho, mzee wako.
Nashukuru mwalimu.
Atakuruhusu tu uje shuleni Ketina.
Nitashukuru bwana.
Sawa?
Nitashukuru sana. Nitashukuru.
Lazima atakubali.
Napenda sana shule mwalimu. Asante.
Umesikia Ketina? Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Mwalimu nitashukuru.
Nitakuja kesho. Haya, hamna shida.
Asante mwalimu.
Haya, mimi naenda.
Wasalimie.
Sawa. Sasa mjumbe, kuja hapa kwako. Na shida moja kuhusiana na mzee Barowesi, hataki kuleta mwanae Ketina shule. Mimi naomba ukamshauri yule mzee amlete mwanae shule. Wewe kama balozi wa kitongoji cha Ng'ambo, nafikiria usingeweza kukubaliana na hili jambo analofanya mzee Barowesi.
Nashukuru sana mwalimu kwa kuniletea taarifa hii. Nashukuru, mimi hapa ndo mjumbe. Na mimi sitaki ujinga wa watoto wa wenzangu kukaa hapa majumbani kwamba eti ukae nyumbani.
Sawa sawa. Sawa.
Na ulipoleta taarifa hii nashukuru sana sana sana.
Cha msingi, yaani mwambie kabisa serikali sasa iko macho, awe makini sana. Alete mtoto shule.
Na kuambia kesho mtoto huyu atafika shuleni, asipofika njoo niambie tena.
Nataka yule mtoto aje shule. Sawa. Haya mzee.
Mimi hivi taarifa imefika.
Na asipomleta itamnyosha hii serikali.
Naifahamu. Mimi mwenyewe tukiwa tunakaa huko kwenye klasi zetu, naelewa sheria zote nazifahamu.
Sawa.
Hawezi kunitetea ujinga hapa.
Mimi naondoka.
Asante.
Nategemea sana.
Nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Sawa.
Wote bwana.
Salama salama baba.
Habari za kazi?
Wewe njema njema. Karibu.
Nimesikia taarifa ya mwanao kwamba utakwenda shule.
Hiyo taarifa ipo.
Ndugu yangu, usiweke mzaa kwenye elimu. Siku hizi elimu haijajasiri kwamba huyu mwanamke huyu mwanaume. Unaangalia sehemu zote, wanawake ndio kipaumbele sasa hivi. Ndugu yangu, utafunga. Mimi nimekuja hapa na nielewa kama ni mjumbe.
Naelewa.
Nilipopata taarifa hii ndo maana ya kuja kwako kukuelekeza ndugu yangu kwa kupenda kwamba usije ukakutwa na jambo na janga la kufunga. Kuanzia leo hii mwambie mtoto aende shule. Shida yangu ni kwa hii, mimi naondoka. Jinga sana wewe.
Ketina mwanangu.
Baba.
Unisamee, masamee.
Najua unapenda shule.
Ndio baba.
Naomba kesho uende shule.
Baba, kweli?
Umesikia?
Asante baba.
Ya, basi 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 basi.
Asante baba. Asante baba.
Haya nenda.
Asante sana.
Asante. Ingiza elimu.
Baba, asante.
Nashukuru. Ufungu. Serikali.
Ketina, Ketina, Ketina. Ketina, mimi nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa ndoto yangu Ketina. Yaani niko tayari kukufanyia kitu chochote kile. Kubali kuwa na mimi Ketina. Ketina.
Sikupendi Devi. Sikuhitaji. Yaani sikutamani. Kumbuka mimi ni mwanafunzi Devi.
Ketina, hebu tazama macho yangu yanapotazama. Nadhani utaona kuna kitu. Macho yenyewe yanatosha kujieleza jinsi gani nakupenda Ketina. Ketina, mimi nitamshawishi hata baba yangu awape hata mashamba kwa kuwa hamna mashamba.
We. Tena uko. Hawapende huko wasiosoma na walikupenda wewe. Mimi sijakupenda. Umesikia wewe? Mimi sijakupenda na mimi nasoma, nahitaji kusoma, nataka nifikie kiwango kingine wewe. Unataka kuniharibia masomo wewe? Sikia Devi, mimi nahitaji kusoma. Kama wewe ukusoma shule, mimi niache nisome, sawa?
Ketina, niko tayari hata kuwajengea. Sema wewe unataka kitu gani labda.
Sikutaki. Nimekwambia na mpenzi wangu mimi au? Na mpenzi wangu mimi anaitwa Elimu. Kwa elewa kichwani mwako au na mimi unielewe, sawa eh?
Ketina, unataka nikufanyie kitu gani?
Sihitaji mapenzi yako mimi. Kwa wapi wewe? Kwanza muone kwanza vipi. Ovyo.
Ketina, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Nakupata tu.
Baby.
Naam.
Vipi?
Sawa kisa hivi nilikuwa nakuja kwako hivi.
Kweli?
Hey.
Umechoka na bibi kizee pale nyumbani.
Achana na yule wangu. Unajua kina mama ambao si wasomi wasumbufu. Unakuwa wasumbufu sana.
Sasa baby, mimi naomba hela.
Baba. Hela. Ya nini mama?
Baby, nataka ninunue simu ile najua imeharibika. Najua hiyo simu.
Chagua mwenyewe.
Baby, na wewe kwani ile ni simu basi.
Taongeza kingine. Kidogo hivyo tu sawa. Kidogo tu. Sawa.
Asante baby, asante. Baby,
Mambo yameharibika.